Kugawanya nafsi na roho na mafuta yaliyomo ndani yake, li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Haleluya!
Amen.
Laana ya familia. Sasa inawezekana umeokoka, lakini ukuwa unafahamu maarifa haya. Ziko namna nyingi ambazo mtu anaweza akaingia katika laana zile pasipo yeye kujua. Namna ya kwanza, kama nilivyokuambia ndugu zangu, tuna historia ya Ukristo fupi sana. Msalaba wa kwanza uliingia Afrika Mashariki pale Bagamoyo, mahala fulani panaitwa Msalabani. Ndio msalaba wa kwanza uliingia pale. Kabla ya hapo, nimekwambia wazee wetu walikuwa wanaabudu vitu vingine ambavyo nimeshakutajia, nisitaki kuvizungumzia tena. Sasa ndani ya mambo yale, ndani ya taratibu na mila zile, shetani alikuwa anaonekana kwa 100%. Ziko mila zilikuwa zikitendwa ambazo ukizitizama namna hii hakuna Mungu ila ni shetani 100%. Kwa mfano, mila ya kwanza. Mila ya kwanza ni kunyoa nywele wakati wa msiba. Mtu wa Mungu, ulishawahi kujiuliza kwa nini watu wananyoa nywele wakati wa msiba? Ulishawahi kujiuliza? Na sio kila mtu anachaguliwa, aidha mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani. Na nywele zile hawanyoi kwa mkasi, aidha wanatafuta wembe ama kitu kingine chenye makali. Sasa wacha nikwambie kwa nini watu wananyoa nywele msibani, na unaponyoa nywele msibani unakuwa unamaanisha kitu gani? Ndugu zangu, nimewaambia historia yetu ya Ukristo ni fupi. Ukisoma historia ya civilization, historia ya ustaarabu, wanasema watu walianza kuishi Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati ni hapo hapo Iraki, Babiloni au Mesopotamia. Tunasema Mesopotamia ndio nchi inayoitwa Iraki leo. Wakati ule watu walikuwa wanaishi pale Mesopotamia ambayo ni Iraki, kuna mito miwili, Tigris, mto mmoja unaitwa Tigris na mto mwingine unaitwa Efrati. Mito ile inatiririsha maji mpaka Naili, mpaka wapi? Mpaka huko Ethiopia huku. Na ndio maana ukifuatilia historia vizuri unakuta Waisraeli wengine wako Ethiopia hapo wanaitwa Mafarahasha. Haleluya.
Amen.
Sasa wale watu wa Mesopotamia walikuwa wana utaratibu, historia ya kunyoa nywele wakati mtu anafariki, wakiamini kwamba unapomnyolea mtu nywele wakati wa kufariki, cha kwanza unakuwa umemhurumia, cha pili unakuwa unamwambia, natoa tafasiri sasa ya kunyoa nywele. Unaponyoa nywele msibani, unamwambia yule mtu aliyefariki, kama ulivyokufa na kwa wakati uliokufa na kwa umri uliokufa na kwa ugonjwa uliokuua, na mimi nije kwako kwa namna hiyo. Mwambie mwenzako shtuka. Mwambie shtuka kwa jina la Yesu.
Shtuka Kwa jina la Yesu.
Sasa mkataba unaanzia pale. Unakuwa unamwambia mtu kama marehemu alivyokufa na kwa umri aliyokufa na kwa ugonjwa aliyokufa, na mimi nife namna hiyo hiyo. Na ndio maana unashangaa kama baba alikufa kwa stroke na wewe na babu na babu na stroke hivyo hivyo. Mfano mzuri ni kwa baba yangu mimi hapa. Mimi kabla sijabatizwa nilikuwa bado kwenye dini kule, nikawa namwambia baba, hii madhabahu hii ndio chanzo cha uharibifu wako.
Kako katikati pale huwa wanachinja chinja kondoo na kutupatupa na kuzungumza pale, madhabahu ya kuzimu. Kwa wakati huu shetani naye amekuwa mjanja, ameona watu wameshagundua, okay, lile jiwe watu washagundua ile ni madhabahu ya kuzimu, ile ni madhabahu ya kwangu, ile ni madhabahu ya kuunganisha familia na mimi. Sasa ameshajitengenezea utaratibu, madhabahu anaweza akawa mwanadamu. Lucifer akakaa ndani yako akatenda kazi kutimiza mapenzi yake.